It is important tuheshimu watu wa Kenya. Finally, tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking. The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defence Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. So tuambie watu ya Mandera, hata viongozi wenu wakinyamaza, sisi tuko. Tutatetea nyinyi kwa sababu hatuwezi kubali muhangaishwe na magaidi kutoka nchi jirani. So watu wetu msijali. Msijali na ile maneno naendelea Kenya, muendelee kuombea nchi yetu. Things will be okay. Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Just a question of time. Things will be okay. Mtulie, muombe Mwenyezi Mungu, muendelee na kazi yenu. Hii kijana naitwa Ngogoyo, mnichungie hii kijana. Eh? This is a young man. It's a young man who knows what he's doing. He knows to represent his people. Anajua nyinyi ndio matajiri wake. Na kila mtu anasikiza tajiri ya. Pia huyu senator anaitwa Seki ni mtu anajua what he's doing. Mtuchungie. Nĩũgũtũhe rwĩmbo rũmwe moderator tũine rwĩmbo rũmwe. Haya, ukai kujeni waheshimiwa, leta hiyo kitabu yangu. Mtu ya screen number 35. Jesu we unyendete. Nĩ mũĩ rũu? Nĩ mũgũtũinithia? Haya. Jesu.